Kwa upande wangu unavyoona Lukamba sio msanii, endelee tu kupiga picha hivyo na makampuni sio na nini na vitu gani amefungua, endelee tu kufanya hivyo tofauti na muziki. Hatuwezi wote kuimba. So nafikiri mimi nikiimba na atanipiga picha, kama mimi siku nitaka kupiga picha sasa inabidi nitafute Lukamba. Aendelee tu kama ni kupiga picha au mapenzi na videmu vyake vimodo vimodo vya vyembamba. Dada mmoja sio nasema nadhani nampata dada fulani hivi.
Simpati sana, utambie sasa. Mimi niko ndani ya moyo wako.
Dada fulani hivi bonge bonge na mashavu hivi. Kwanza mwanamke, mimi napenda mwanamke anayejiamini, unajua? Sasa yule demu ana kila kitu, anajiamini, ni mwanamke mzuri, mnene. Yaani napenda pia anavyoongea, slang, unajua zile kwamba naona yeye. Bana, Nyamwezi wangu love jua kali. Mimi bana na
Ulishe kumdm hata siku moja?
Dem zangu nyingi, na dem zangu nyingi sana love.
Umeshamdm?
Yeah, na dem zangu nyingi sana love. Yaani nyingi.
Au ndio huyo anapiga?
Hapana.
E bana, 2023 kama ndio naanza hivi, na hii ni exclusive ya kwanza kabisa kwa upande wangu kwa mwaka huu 2023 kuianza. Mimi naitwa Roger Mastory. Asante sana kuwa wewe mmoja kati ya watu ambao pia unaifuatilia vizuri sana Carrymastory TV, na leo ikiwa ni exclusive ya kwanza, niko na moja kati ya vijana ambao pia tunaweza tukamtazamia kwa namna moja ama nyingine, mwaka huu itakuwa pia ni mwaka wa kwake, na moja kati ya watu ambao pia wanaweza kutazamiwa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao watakuja vizuri sana. Namzungumzia The Dream. Leo tunaye kwa ajili ya kupiga story na mishe nyingi sana ambazo pia zinamhusu kwenye career yake. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea kwenye career yake na baadhi ya vitu ambavyo pia vimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. The Dream, The Dream.
The Dream, sasa tunapeka Kiswahili kabisa bro.
The Dream.
Yani The Dream, yani The Dream.
Babu Tale alitaja top 10 ya promising artist. Yani nazungumzia wasanii ambao pia wanatazamwa sana.
Yeah.
Mmoja kati ya wasanii ambao pia amewataja, alimtaja Mavokali akamweka namba 1, na akamtaja Sarafina akamweka namba 2, na namba 3 akamweka Platform, namba 3 aliweka Platform, na namba 4 alimweka Dayo. Lakini pia namba 5 alimweka Kontawa, lakini pia namba 6 akamweka Rapture, na namba 7 D Voice, na namba 8 akamweka Abby Chams, na namba 9 akamweka Big Y, na namba 10 alimweka Bwana Lukamba. Alikuwa videographer wa Diamond Platnumz. Kwenye list ya Babu Tale hii, comment yako wewe ikoje kwenye hii list ya wasanii ambao pia amewataja wote hawa 10 na mpaka namba 10 ambapo pia amemweka Bwana Lukamba?
Bana, hizi kwanza lawama. Hizi ni lawama. Unajua siwezi kupingana na mawazo ya mheshimiwa, ni mtu ambaye amekaa sana kwenye game, anafahamu muziki. Kwa hiyo mpaka amefanya hivyo ni mawazo yake pia yamempelekea afanye hivyo. Lakini kwa upande wangu anaweza akawa kote yuko sahihi kwa upande wake, lakini kwenye namba 10 kidogo kuna ukakasi, namba 10, namba 9 unaweza kuwa kuna ukakasi, kwa sababu hata ukiangalia watu ambao wamefanya vizuri wameweka hapo kwenye hizo namba, asidhani kama kuna, ukimuuliza mtu mtaani anafahamu nyimbo zao jamaa kwamba ana nyimbo gani hiti na nyimbo gani hiti. Sisemi kwa ubaya, lakini tunazungumzia tu muziki wetu na nazungumza kwa mawazo yangu ambayo mimi nayaona. Kwa upande wake mwingine anaweza kawa yuko sawa, sababu ni mawazo yake, ni binadamu kama mimi ninavyoongea, na yeye alikaa akawaza akaona bwana atoe list yake ya promising artist, ushaona. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni namba 9 hapo kwa Lukamba kidogo nilikuwa sijapaelewa.
Namba 10 ile.
Namba 10, ya namba 10 nilikuwa sijapaelewa kwa sababu hata ukiangalia ngoma zake au ukimwangalia msanii mwenyewe kwa mwaka jana sidhani kama amefanya vizuri mpaka kuwa kwenye hiyo stage ambayo amewekwa hapo. Yeah.
Kwa hiyo Lukamba sio msanii, si ndio?
Sio msanii mzuri, wala sio msanii, yeye ni mpiga picha, tubakie kupiga picha. Unajua hatuwezi kuwa wote wasanii au hatuwezi kuwa wote tunafanya muziki. Mtu mwingine akinisikia anasema dogo na jirasi na nini na vitu kama vile. Unajua kila mtu ana maono yake tofauti, lakini mimi kwa upande wangu ninavyoona Lukamba sio msanii, endelee tu kupiga picha hivyo na makampuni sio na nini na vitu gani amefungua. Endelee tu kufanya hivyo tofauti na muziki. Hatuwezi wote kuimba. So nafikiri mimi nikiimba na atanipiga picha, kama mimi siku nitaka kupiga picha sasa inabidi nitafute Lukamba. Yeah bro.
Bwana Lukamba unaambiwa wewe sio msanii kwa mujibu wa The Dream. Kwa hiyo The Dream, Lukamba sio msanii, aendelee kupiga picha.
Endelee tu kupiga picha. My brother Lukamba, unajua kabisa mimi na love na wewe ni brother yangu na vitu kama hivyo, lakini kwenye kuimba ndugu yangu naomba tu tuachie tuimbe. Wewe unafikiri mimi kama nilivyosema na
Leo mheshimiwa hapa akatoa boko.
Kwa namna fulani naweza kusema kama ametoa boko au ni kufahamiana na vitu kama vile, lakini wewe unavyoona wewe bwana bro.
Yaani wewe utakulifanya tena interview mimi?
Unavyoona wewe bwana bro, sikiliza nikwambie. Ngoma zangu mimi na za Lukamba nani ana ngoma kali?
Sababu kwamba sio msanii siwezi kujifananisha naye, lakini tu nakutoa tu mfano mmoja. Angalia ngoma yangu moja mimi, angalia na ngoma za Lukamba zote ambazo ametoa, sijui ni ngoma ngapi ametoa, sijui ni ngoma ngapi ametoa.
Kama ngoma kama sijakosea zinaweza kama mbili au tatu. Zinaweza kama mbili.
Sasa angalia mimi ngoma yangu moja peleka kwa ngoma ya Lukamba, sababu ukitaka kumjua mtu msanii utaangalia creativity, ubunifu wake, jinsi anavyofanya. Kama ni mwimbaji utamuona, sio tu ile mradi mtu una fame basi uamue tu kuimba. Unajua tushaona watu wengi wakiwa na fame wanaamua kujitafuta kwenye kuimba, lakini kwa upande wangu Lukamba aache tu kuimba, afanye tu mishe nyingine. Kama kupiga picha pia naona kama ameshakuwa legend, anaweza kaanzisha hata kitu kingine. Kwa mawazo yangu aanzishe kituo, afundishe tu watu wanaokuja, wapige picha wapya, awafundishe wape maidea vitu kama hivyo. Lakini kwenye kuimba hapana. Ndio maana unaona watu wengi hawamsupport kwenye kuimba Lukamba, unajua. Sidhani kama kusema naweza kusema kisingizio cha wakati au ni vipi, lakini hivyo yani Lukamba sio mwimbaji wala sio msanii mzuri, sio msanii mkali. Aendelee tu kama ni kupiga picha au mapenzi na videmu vyake vimodo vimodo vya vyembamba. Shaelewa vizuri. Yeah.
Ndoto ya Lukamba kwenye mziki wake anasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo ameplan mwaka huu ni kufanya collab na Diamond Platnumz. Ikitokea leo Diamond Platnumz amefanya collab na Lukamba, utaichukuliaje kama msanii ambaye pia una ndoto na wewe ya kumshirikisha Diamond Platnumz?
Diamond kama ananisikia yani. Akiacha tu, unajua Diamond mimi namuelewa. Diamond ni mtu fulani ana akili sana, ni mtu fulani ambaye mimi namfuatilia sana kutoka moyoni. Ukiacha kama kwenye top 5 yangu hayupo, lakini ni mtu fulani ambaye namfuatilia na namwangalia sana kwa jicho la tatu zaidi. Diamond ni mtu ambaye ana maono. Imagine Lukamba angekuwa anajua kuimba alikuwa Wasafi pale. Diamond kwa nini asingemsign? Ije kutokea kwenye kikolabo, kwenye kibao, kwa sababu tu ya kufahamiana na kujuana na namna gani vitu na vitu kama hivyo. Diamond hawezi kuwa na collab na Lukamba. Mimi binafsi kama msanii, kama ningepewa nafasi ya kumshauri hata Diamond Platnumz kuhusiana na my brother Lukamba. Lukamba sio msanii babu.
Sio msanii.
Sio msanii mkali Lukamba, sio msanii tu in short. Sema tu amepata umaarufu, watu wamemfahamu kupitia Diamond. Ndio maana umeona kama hivyo akitoa vibao watu wanakuwa wanajaribu wanashtua Lukamba, ila sio kama ni msanii mkali. Umeona show, kuna show alifanya, uliona kuna show yake moja alifanya. Bro, sasa kuna show alifanya, sijui ni show gani, kuna show moja alifanya.
Bagamoyo.
Yeah, ile sio mimi nichekeshe, nikawa naambia meneja yangu mmoja nitokeshe mitindo, nikamwambia oya, Lukamba hamna mtu humu. Unajua? Nikamwangalia. Sema tu ndio hivyo, siwezi kusema sana kwa sababu, lakini tu anaweza kusema kwamba Lukamba sio msanii mkali.
Naache kabisa.
Aache muziki tu, asiimbe, kwa sababu anatujazia watu, tunaonekana wasanii ni wengi tunaoimba, wasanii kwamba waimba, wasanii wanaonekana waimba utumbo, kumbe kuna watu kama kina Lukamba na watu wengine wanafanya tuonekane tunaimba. Kuna mademu pia nilikuwa naona wanaimba imba Bongo Movie. Ushanielewa? Lakini wengine wameamua kujigundua kwamba hawawezi show, wameamua waka pembeni. Lakini kwa upande wangu Lukamba ni mpiga picha mzuri sana, tofauti na kuimba.
Ili msanii wa Bongo Flava bana, kipindi kile ili uweze kutoboa, asilimia kubwa tulikuwa tunaonaga wasanii wetu ambao wanakuja kuja, tukimwangalia, mimi natolea mfano kwa sababu nimeona vitu ambavyo na si hata mashabiki tunawafuatilia, tunaona Diamond kipindi kile alikuwa na date na Wema, ikawa jambo likawa la moto, yani kitu kienda viral, Diamond akawa mkubwa kupitia Wema. Tukaona pia baadhi ya wasanii, tukamuona kama mtu kama Kusa yuko na Star pale dada yetu Aunty Ezekiel. Hujai kufikiria kitu kama hicho kwamba bana mimi bana mbona kama Zidrim naimba sana hivi afu hata siondoki hivi, labda tutafute mbongo movie fulani hivi na sisi tuondoke mjini?
Naweza kusema kwamba ukiwa na demu star pia inasaidia kwa kiasi kikubwa ya kuboost.
Saidia, eh? Ah, kumbe eti.
Inasaidia sana kwa sababu unaweza kukuta kuna watu wanafanya muziki ni wa kawaida tu. Yani kwamba angekuwa peke yake unaweza kusema kwamba huyu jamaa angekuwa peke yake. Sasa kuna mtu umemtaja hapo nyuma. Kwamba angekuwa peke yake unaweza kwamba kiasi gani ange struggle, unaweza kutuka waza. Kwa hiyo muziki umekuwa wao
Kwa hiyo unaweza kuniambia Zidrim unaweza ukaimba sana na usitoboe na ukamtafuta mbongo movie na ukaondoka, si ndio?
kabisa bro, na uhakika 100% kwa sababu ile inakuwa kama ni booster. Ushanielewa, watu wengi wanaitumia ile kama booster, wasanii wa muziki wanafanya wanatumia kama booster. Inawezekana pia mtu mwingine anakuwa na mapenzi kutoka labda na mastaa wa Bongo Movie na vitu kama hivyo.
Au zile ambazo unakuwaga home, ah bana nikija kuwa star mimi fulani, inabidi awe mchumba wangu.
Wengine hizo wanazipanga bro, wengine wanazipanga. Kwa mfano unakuta Bongo Movie, mimi kuna dada mmoja huwa sijajua kwa upande wa watu wengine, lakini kwa upande wangu mimi huwa nikimwangalia na mwangalia tofauti.
Ante, hey, hapa ndo patamu mzee wangu.
Siwezi kusema labda kwamba labda watu wataona kama labda wewe ndo vipi mchizi namna gani. Hapana, lakini mimi kwa upande wangu huwa na jicho lake tofauti. Watu wengi sana wamekuwa wakimchukulia tofauti tofauti na mimi ninavyomwangalia. Kuna dada mmoja, sio nasema nadhani nampata dada fulani hivi
Mimi simpati sana, tuambie sasa. Kwani mimi niko ndani ya moyo wako?
Dada fulani hivi bonge bonge na mashavu hivi. Dada fulani bonge bonge na mashavu hivi, anaigiza tamthilia sijui nadhani ya Jua Kali ile.
Love Jua Kali.
Yeah, yule dem bana, watu wa Bongo wanaweza kanichukulia tofauti kwamba mchizi vipi, mbona namna gani, mchizi mbona mnyamwezi afu ana appoint madem kama wale. Yule mwanamke ni mwanamke mmoja mzuri sana, na naamini ile confidence ambayo alikuwa nayo kusema yeye ni mzuri kweli ni mwanamke mzuri, kwa sababu ni mwanamke ambaye ana sifa nyingi za kwa mwanamke. Mimi binafsi nimekuwa nikivutiwa naye Bongo Movie nzima, nikiwaangalia watu ambao wana star kwenye Bongo Movie na vitu kama vile, kwamba ningeamua nichague, kwamba ningeamua kupewa au niamue nichague mtu gani wa kutoka naye, mimi ningemchagua yule mwanamke kwa sababu ni mwanamke ambaye ana sifa nyingi ambazo mimi nazipenda. Mimi napenda wanawake mabonge bro. Afu yule mwanamke ni kwanza ana confidence na jamii, ni mwanamke mzuri, mnyamwezi. Kwa hiyo yani we
Mwaga sifa za Love Jua Kali.
bwana we.
Kama namuona Love, eh?
Bwana, yule mwanamke mzuri mzee, mtoto mzuri. Uko unamuonaje? Kwanza mwanamke, mimi napenda mwanamke anayejiamini, unajua? Sasa yule demu ana kila kitu, anajiamini, ni mwanamke mzuri, mnene. Yaani napenda pia anavyoongea, slang, unajua zile kwamba naona yeye huyu mwanamke mimi ndo napenda.
Kwa hiyo unafuatiliaga Jua Kali ile kila siku.
Mara nyingi sana hata kwenye Instagram yangu ukiangalia pale nimemfollow na kila kitu na vitu kama hivyo. Namfuatilia sana yule mwanamke. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye mimi namkubali tu kusema ukweli. Hata natamani leo nimesema wazi walimwengu wajue kwamba mimi yule dem namuelewa, najua wengine watachukulia tofauti. Kila mtu tunajua wabongo tabia zetu ambazo tulivyo. Kwa hiyo wengine wanaweza kadhani tofauti labda namna gani vipi au kiki sijui nini na nini, hapana. Lakini tu niseme tu kutoka moyoni. Kama ananisikia, najua atanisikia.
Anakuangalia hapo, hebu ongea naye.
Najua ananiangalia. Bana, Mnyamwezi wangu Love Jua Kali. Mimi bana niwe mwazi tu, yani mimi unanikosha, endelea hivyo hivyo, unafanya kitu kizuri kuanzia kazi zako na kila kitu. Yani ni mwanamke ambaye nimekuwa nikitamani sana kuwa naye kwenye maisha yangu, ni mwanamke mzuri. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo natamani hata kufunga naye ndoa kabisa. Ulishe kumdm hata siku moja?
Dem zangu nyingi, na dem zangu nyingi sana Love.
Ulishamdm?
Yeah, na dem zangu nyingi sana Love. Yani nyingi sana.
Au ndio huyo anapiga?
Hapana.
Simu kama anaanza kupigana simu.
Hapana. Yaani ila ni mwanamke ambaye namfuatilia. Naweza kutosha tu kusema mwanamke anafuatiliwa, mwanamke ambaye amebarikiwa. Yaani unajua nikimtazama hata wewe mwenyewe pia kama mwanaume, naweza kana jicho langu mimi naona tofauti kama unavyoona wewe, lakini ukiwaangalia
Unajua mimi The Dream hapa mimi mwenyewe umenishangaza. Unajua kuna wakina Janja waliongea wakina Uwoya.
kina Uwoya, yeah.
Lakini mimi nimeshangaa wewe umekuwa tofauti sana.
Yaani kila mtu anakuwa na matamanio yake bro. Mwanamke kama wewe ni mwanamke mzuri sana. Ushanielewa? Mtu kama Janja kumpenda Uwoya pia ilikuwa ni kitu kikubwa, lakini unajua kila mtu anakuwa na watu wa aina za watu wake. Ushanielewa? Haya, wewe ni mwanamke mzuri, hata mimi pia siwezi kukataa mtu kama mwanamke kama wewe ni mwanamke fulani mzuri, achuji, ni mwanamke mzuri, lakini mimi kwa upande wangu bana, huyu bidada Loveness Jua Kali yuko hapa bro. Namuelewa sana kwa sababu ni mwanamke ambaye kwanza kama narudia tena kama ninavyokuambia kwamba ni mwanamke ambaye anajiamini, anajielewa, ni mwanamke fulani tofauti na maslahi wengine wote ambao unaona. Yeah.
2022 najua umekata na tupo kwa mwaka huu 2023. Ukiambiwa uchague list yako ya wasanii watano, achana na mambo ya ile list ambayo ilikuwa inatangazwa, lakini pia tutakuja kuzungumzia kwenye hiyo list ya wasanii watano ambao pia wanasema dai bana, hawa jamaa mwaka huu ni noma ni hiyo. Yaani mwaka huu, mwaka jana, I mean, mwaka jana wamefanya vizuri sana, wana deserve. Ndio maana nitajie list ya wasanii wako watano.
Watu wengi sana mwaka jana wamefanya vizuri, unajua ukizungumzia watu kufanya vizuri, kuna new generation wengine wamefanya vibao vimelipuka, vimeenda sana. Kuna my brother ambao wamefanya vizuri, muziki umekuwa mkubwa na ushindani umeongezeka. Kwa kirahisi rahisi kusema top 5 ni ngumu, lakini naweza nikataja. Kwa upande wangu mimi naona ni wasanii wa kiume wamefanya vizuri zaidi kuliko wasanii wa kike. Ukimwangalia siwezi kupanga kwa namba. Mario amefanya vizuri sana, amefanya vizuri sana, ametoa ngoma nyingi sana kali, hit na zikaenda. Harmonize amefanya muziki mkubwa sana mwaka jana, akafanya nguvu kubwa sana na imani watu wengi watakuwa wameona. Unajua kuna msanii kama Dayo, unaelewa. Mimi pia nimefanya vizuri kwa upande wangu na naamini kuna watu wengi sana wamenifuatilia mwaka jana. Mwisho nani naweza nikasema hapo mwisho wamefanya vizuri wengi, kwa hiyo ni wakati mgumu kidogo kwenye kuwapanga hapo. Rayvanny amefanya vizuri sana bro. Yeah, amefanya vizuri sana.
Katika list ya wasanii ambao pia wanatajwaga mara kwa mara, lakini sijaona hapo wao vipi, tuwatoe kabisa kwenye hii list yako, si ndio?
Hawajafanya vizuri. Nimekwambia wasanii wanafanya vizuri mwaka jana ni wengi, lakini kwa list yangu mpaka mimi nimewataja hivyo manake hao wengine mimi sijaona kama wamefanya vizuri.
Wewe unaweza kuniambia Diamond Platnumz hajafanya vizuri mwaka jana.
Yani kama ingekuwa inaendelea angekuwepo, lakini kwenye top 5 yangu ambao mimi naona kwamba ni wasanii wamefanya vizuri, wameniburudisha moyo wangu. Diamond amefanya muziki mzuri mwaka jana, lakini sijaona kama nguvu kuna vibao vingi vikali ambavyo ameviachia tofauti na ambao mimi nimewataja, kwa sababu
Tukazie tu kwenye kauli yako, yani hajafanya vizuri mwaka jana, si ndio?
hajafanya vizuri, naweza kusema hivyo. Hajafanya vizuri, naweza kusema hivyo kwamba kwenye top 5 yangu ndio maana sijamweka, kwa sababu kwamba hajafanya vizuri. Kama ingekuwa ni list inaendelea labda ungekuwa 10 pia angekuwepo labda namba 6, namba ngapi. Yeah.
Sawa. Nasikiliza baadhi ya interviews za mastaa wakubwa, labda let's say msanii kama Diamond Platnumz, namsikiliza msanii kama Harmonize, namsikiliza na baadhi ya wasanii ambao pia wanajaribu jaribu kwenye baadhi ya interview zao, nikiwasikiliza kuna neno ambalo pia tunalitumia sana, sijui ni kwamba hawa ni wasanii ambao pia mara nyingi tunawasikia, kuna neno mimi mtoto wa kimaskini, unajua nimetokea kwenye maisha fulani ya kimaskini. Ni kwamba inabidi tuseme hivi, huruma ya jamii, tuendelee kumsupport The Dream au ile neno, maana mimi mtoto wa kimaskini.
Unajua nini bro? Watu wengi sana nimekuwa nikiwasikia pia wanasema hivyo, lakini kwa upande wangu watu wanaonifahamu wanaweza kuzungumza The Dream kwa urefu zaidi. Siwezi kusema kwamba niseme tu mbele ya kamera kwamba The Dream ni mtoto wa kimaskini na vitu kama hivyo, lakini maisha ambayo sisi tumetokea ni maisha magumu. Yaani nikisema tu maisha magumu watu inabidi waelewe kwamba sisi tumetokea maisha gani. Watu wengi wanaelewa kwa sababu sisi familia za Kitanzania au familia nyingi za maskini za Kitanzania watu wanaelewa mtu ukisema mambo maisha magumu, yaani kwamba tumetokea kwenye mambo magumu, wanaelewa. Kwa hiyo mimi sifuati mkumbo kusema kwamba labda mtu fulani kasema na mimi niseme labda Diamond sijui nani nani kasema. Upande wangu naelezea uhalisia ambao mimi nimekulia, ambao nimetokea, kwa sababu mimi toka niko shule familia yangu inaniangalia mimi kama mimi, unanielewa? Mimi toka niko shule nilikuwa nafanya mistikasi yangu mingine tofauti na nasoma, lakini nikirudi nyumbani na nanyoa saruni, nilikuwa najifunza kunyoa ili mradi tu nisikae kizembe familia nyumbani sijui kawa namna gani.
Kwa nini wasanii wengi wa Bongo Flava, sio asilimia zote, yani asilimia kadhaa, wengi sana wamekuwa wamefananishwa na wapopo? Msanii kama Diamond Platnumz watu wamemfananisha na Asake hapa juzi kati, watu wamemfananisha Diamond, jamaa anamkopi jamaa. Muonekano wa new generation sasa hivi ukiangalia, nimemwangalia mtu kama Dayo, ana muonekano fulani ambao pia kama lazima tuweke dread kichwani zidondoke kwa chini, upopo fulani hivi. Ni kweli new generation ya wasanii wa Bongo Flava asilimia kubwa role model wao ni wapopo wa Nigeria, nazungumzia kwa sababu muonekano ambao pia unauona sasa hivi hapa, tunamuona kama Burna Boy inakuja inakataa, tunamuona kama si fulani Nigeria inakuja inakataa,
Kwa kiasi fulani naweza kusema
bi tuweke ndevu pembeni hivi, ndio
unajua, kwa kiasi fulani naweza kusema kwamba inawezekana ikawa hivyo, watu wengi wanawatazama wa Nigeria kwa sababu ni wasanii ambao wanafanya vizuri duniani, ukishanielewa. Kwa hiyo mtu unapomtazama mtu lazima uwe unafuata kwa asilimia 100 kitu ambacho unakifanya, kuanzia hata muonekano, ujitafute uwe kama yeye, uwe kama. Lakini mimi kwa upande wangu mimi nahisi Mwenyezi Mungu tu amenipa kitu ambacho mimi unajua, hata ukiangalia mara nyingi, hata ukiangalia ukipita kwenye Instagram yangu utakuta mionekano tofauti tofauti. Mara nyingi nimekuwa mtu wa kubadilika badilika. Kwa hiyo mimi kusema moja kwa moja na wakopi wa popo hapana, lakini watu wengi kweli umezungumza, watu wengi wasanii wa kibongo hasa new generation sisi ambao tunakuja tumekuwa tukiangalia sana muziki wa Nigeria na watu wanaofanya vizuri mbele. Yeah, kwa hiyo mtu unakuta unachukua kila kitu kwamba mtu ukimuona na unakuwa umemtamani na unakuwa kama yeye. Yeah.
Sawa. Ukisikia neno ama ukisikia jina la Baddest inakuja kitu gani kinakuja kichwani kwako?
Bana. Baddest ni my brother, kwanza ni mtu fulani ambaye ana roho safi sana. Baddest, na Baddest huyo ambaye anakuja kichwani kwangu ni Baddest 47. Ni mtu ambaye ana love na mimi toka tumekutana siku ya kwanza. Unajua kama wasanii mkikutana lazima vibe, kwa hiyo nime vibe naye, jamaa akapenda uwezo wangu, akawa anatamani tufanye ngoma au tufanye kitu. Mara ya kwanza nilikutana na meneja wangu Defighter, alinipeleka kwa Baddest Tabata. Ndio siku ya kwanza nakutana na Baddest nyumbani kwake. Baddest alivyonisikia akaona na kitu, kwani akamwambia meneja, kwani tusifanye kitu na msanii namna gani vipi, mbona kama ana kitu, vitu kama hivyo. Ila kikubwa zaidi ambacho kinakuja kichwani kwangu ni Baddest ni mtu fulani ana roho safi, sio mvimbaji, tofauti na wasanii wengine ambao tunakutana nao. Unajua zile wasanii wote tumekuwa na tabia za aina ambazo tunafanana, lakini Baddest imekuwa tofauti kidogo. Ya, ana roho safi, Mungu ambariki sana.
Nani aliomba collab kwa Baddest? Ni meneja wako au mwenyewe?
Mimi nilikuwa na wazo. Ukiangalia ngoma zangu hapo kuanzia ya kwanza mpaka kabla hiyo ambayo Lala ambayo nimetoa, utaona kuna utofauti kwamba Nilikuwa natamani kupata mtu sababu nilikuwa sijawahi kufanya collaboration na mtu yoyote, na mimi pia nimekuwa sio mtu wa kutegemea hivyo, nilikuwa natamani kwanza nijipeleke mwenyewe. Lakini kwa aina ya muziki kuna kipindi bado sitoa wimbo wake mmoja Sagodi sijui. Ni wimbo ambao mimi binafsi nilikuwa shabiki, nilikuwa naupenda wimbo, nimeusikiza mara nyingi zaidi. Kwa hiyo nikatamani kufanya kitu, nikamwambia meneja, bwana tuweze kufanya jambo na Baddest, kama unaweza kumpata ongea naye basi tufanye jambo. Ushaelewa? Kabla Baddest hajajibu, mimi na meneja tukawa tumeingia mtaani nyumbani kwake kwa Baddest Tabata. Tulivyofika, unajua kama Baddest ni producer, kwa hiyo nilikuta kwenye mazingira ambayo ya kutengeneza tengeneza muziki. Nilipofika pale tulikuwa tuna vibe kabla hatujakubaliana kufanya ngoma, lakini tulikuwa tuna vibe, akapenda pia akasema tufanye. Kuna vitu nilikuwa naviimba, akasema tu kwani tusifanye hichi? Ushanielewa? Tu record tufanye hichi. Kwa hiyo ikatokea hilo hapo Lala, Mungu akabless vitu kama hivyo bro.
Sawa. Mtu ambaye pia labda mara ya kwanza anamuona The Dream na collab ya Baddest anaipataje kwenye social networks?
Eh bana, ngoma yangu Lala featuring Baddest inapatikana duniani kote kwenye kuuzia muziki. Unaandika tu The Dream, yani ile Z ya kawaida ile Z za Z Z. The Dream featuring Baddest, kuna magoma kibao pia utakutana nayo. Ni wimbo mkali, ni wimbo mkubwa, Club Banger, niliachia mwaka jana, ni wimbo mzuri na video kali. Na mimi huwaga naamini kabisa kwenye upcoming au new generation. Huwaga labda waache tu wanione mbaya, lakini mimi huwa naimba sana na nafanya video kali kuliko wasanii wengine. Hii point yangu nitaendelea kubaki nayo hapa hapa kwa sababu ukiangalia video za new generation wote wanaofanya na mimi ni tofauti, video zangu za bora, wimbo mzuri, production kali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nyimbo zangu zinapatikana kwenye digital platform zote. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.